Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana ameweza kufunguka kwa mara ya kwanza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Fantana. Ni moja kati ya story ambayo kiukweli sasa hivi watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wanaizungumzia kwa sababu wawili hawa Fantana pamoja na Zari the Boss Lady wameweza kurushiana maneno kwelikweli, kila mmoja akijaribu kuonesha kwamba yeye ni mbabe kuliko mwingine, na hii yote ni kwa sababu tu ya Diamond Platnumz. Yani Zari Boss Lady alimind au alichukia kitendo cha Diamond Platnumz kumzungumzia Zari akiwa na mwanamke wake mwingine ambaye ni Fantana. Kitu hicho Zari Boss Lady kikamkwaza, lakini pia maneno ambayo Diamond Platnumz aliweza kuyazungumza kwamba bwana wameplani na Zari kupata mtoto mwingine tofauti na kina Tiffah na Nillan. Kwa hiyo Zari Boss Lady akachukia kwamba anaongea vitu vya uongo Diamond. Alafu kwenye ile reality show maana yake hicho kipande hakikuwa scripted. Ni mtu ameingia bila kuwa na script, maana yake ameanza kuongea live kama live, ndio maana hata ya reality show. Kwa kuna vipande vingine ambavyo viko scripted, kuna vipande vingine ambavyo haviko scripted. Kwa hicho kipande ambacho Zari Boss Lady kimeweza kumuuma ni kipande ambacho hakipo scripted. Sasa kiukweli kuna mengi ambayo yaliendelea. Sasa Mange Kimambi bwana amekuja hapa na kuzungumza. Tunafahamu Mange Kimambi ni hasimu wa Zari Boss Lady, ni mtu ambaye hapatani na Zari Boss Lady. Kwa hiyo manake utakaposikia tu mada yao unajua kabisa kwamba hawa watu Mange Kimambi hapa anaenda kumzungumzia nani zaidi. Na Mange Kimambi anafurahi kwamba Zari Boss Lady sasa hivi kapata kiboko yake. Mange Kimambi anakuambia huyu mwanamke bwana si mtu wa hali ya chini. Ni mtu ambaye pesa ipo, amekulia maisha ya kidon mpaka sasa hivi pia yeye ni don, japo anafanya muziki huyu Fantana, lakini pesa ipo. Ametoka kwenye familia ya kitajiri sana. Kwa Mange Kimambi anasema Zari sasa hivi kapata kiboko yake, ni tofauti na vile ambavyo alikuwa akiwachamba Tanzania na Waganda kwamba ni maskini. Kwa hiyo akishaambiwa tu hivyo basi wamekuwa kimya, lakini kwa sasa hivi Mange Kimambi anakuambia Zari hawezi kutoboa. Sasa hapa Mange Kimambi anakuambia kwamba nimepoteza brain cell, yani seli za ubongo kidogo kwa kusoma hii BS. Anasema kwamba yani sijui hata pa kuanzia ni wapi kumjibia mdogo wangu Diamond Platnumz. Mange Kimambi anasema eti yeye ndo kamuintroduce Diamond Platnumz kwa East Africa. Yani Zari Boss Lady alisema kwamba yeye Zari Boss Lady ndo kamtambulisha Diamond Platnumz East Africa. So Mange Kimambi ameanza na hilo kwa kumwambia eti yeye Zari Boss Lady ndo kamuintroduce Diamond Platnumz kwa East Africa. Bitu Kinao amesahau kabisa alivyokutana na Diamond Platnumz alikuwa less than hii ni 100K followers. Unaona bwana, alikuwa na less than 100K followers, one followers 100,000. Anasema hivi yuko serious kabisa huyu mama. Anasema ngoja niwaambie kitu. Bitu Kinao kadata kwa sababu sasa hivi amepata mwanamke wa kufanana naye. Anasema mwanamke ambaye hawezi kumuita maskini wala peasant. Anasema kwamba kazoea kugombana na Watanzania au Waganda ambao huwa anawadismiss kwa kuambia ni maskini. Sasa hivi au this time kajikuta yuko around watu wako na hela alafu they are young, so kapewa za uso mpaka kadata na mabegi yake ya Chinatown. Anasema eti akimtaka Diamond Platnumz die will go running back. Anasema hivi kama kweli una uwezo wa kumpata Diamond Platnumz na kumrudisha katika himaya yako au mtu mwingine ambaye ana level kama ya Diamond Platnumz, mbona uko na viuchafu toka uachane na Diamond Platnumz? Anasema kwamba tunaweza tu kuamini kwamba baada ya Diamond Platnumz basi ungeenda kwamba tungeweza kuamini hilo kama ungetoka kwa Diamond Platnumz ukaenda kwa watu kama kina Burna Boy, kina Davido, instead umekuwa na wanaume ambao Diamond Platnumz mwenyewe anaweza kuwafanya kama pool boys. Hawa ni wale wafanyakazi wa ku Wafanyakazi wa bwawa la kuogelea, au sio? Anasema hebu tuache bwana, eti hii issue imeleta problem kwenye ndoa yangu. Kwa mume gani uliye naye labda we Zari Boss Lady, ambaye Diamond Platnumz akiwaga South Africa na anafukuzwa huyo mume mpaka Diamond Platnumz aondoke ndo arudi in the picture. Anasema hivi, mnajua huyu mama hayuko sawa kichwani, alafu kichambo cha Fantana kimemwingia mpaka kwenye roho. Sidhani kama kawahi kushushwa thamani hivi katika maisha yake yote. Ajui ni vipi anaweza akadili na hilo. I'm sure sasa hivi anajuta hata kuwa kwenye hiyo show, maana hii ni season ya pili wanamchamba kuhusu kubeba vitu fake. Anasema bora alivyokuwa zake kwa social media, alikuwa anatuna na kudanganya watu ana hela ambazo yeye hana, ila kwa hiyo show wanamuexpose left and right, yani kakutana na washenzi wenzie. Anasema huko hana mtu wa kumuita poor or peasant. Anasema anacheka mie. Anasema Fantana, anasema umeviongea vyote nilivyokuwa nasubiria viongelewe. So keep it up. Anasema kwamba kwenye kila episode mkumbuso kuhusu mabegi yake fake ya China Town. Alafu wewe wowowo lako umelitengeneza vizuri. Ndiyo linaonekana ni gumu kama sementi, ila shape yako ni nzuri, limekaa sexy, ila la Zari sasa du lipo juu juu kama breki za Honda. Huyo ni Mange Kimambi na huo ni ujumbe wake Mange Kimambi. So hapa kama tunavyojua Mange Kimambi ni hasimu wa Zari Boss Lady. Kwa maana yake kwenye ugomvi wowote ule, maana yake unajua kabisa kwamba hapa Mange Kimambi atamzungumzia vibaya Zari Boss Lady. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.